Ambao wanajiita Gen Z wamekosa kitu ambacho inaitwa nidhamu. Vijana wa Kenya wamekosa kitu ambacho inaitwa nidhamu. Asiyefunza na mamake atafunzwa na ulimwengu. Asiyesikia la mguu, ndugu zangu, najua mimi nakaa hapa mtu anasema ati Oburu atakufa. Wewe umejuaje kama utakufa mbele ya Oburu Odinga? Wewe umejuaje kama utakufa mbele ya Oburu Odinga? Pili, ni wapi Winnie anataka kutupeleka yenye baba yake Raila Odinga hakutupeleka?
Good question.
Ni nini hii yenye Winnie Odinga anataka kufanya yenye alishinda babake marehemu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Sasa ni nini Winnie ndiye anataka kufanya kwa ODM yenye Raila hakufanya? Vijana wa kisasa unaweza soma uzungumze Kiingereza kwingi na degree kwingi na kumbe unafanana tu na ng'ombe yenye iliuzwa kukusomeshwa. Ukiwa unazungumzwa kwa wale watu wakongwe ama watu ambao wamekushinda na umri, babake maanisha yule baba mzazi ambaye alikuzaa ni baba, baba ambaye ni yule mtu umri yake na umri ya babako inatoshana, huyu ni babako. Leo unakuja hapa unatuambia tunafuata Winnie, unafuata kwanza bwana ndiye anakupeleka wapi? Unamfuata anakupeleka wapi? Pili, ni nini anataka kufanya zaidi ya marehemu Raila Odinga yenye hakufanya akiwa hai? Muulize swali nzuri yenye Oburu anataka kufanya. Mtu ajui role ya senator, mtu ajui role ya MP, mtu ajui role ya MCA, mtu ajui role ya women rep na role ya governor. So ikiwa hapa Oburu atajengea roundabout, hiyo ni kazi ya Oburu Odinga. Kuna vitu unaweza kulaumu ama kumkosoa Mheshimiwa Oburu Odinga ya kwamba pesa inaibiwa kaunti yake na sungumuzi. Kuna maendeleo ambayo ilianzishwa na itekelezwi. Hizo ni jukumu ambayo unafaa kuuliza nani? Senator. Bado ukiwa hapa unatuambia mambo ya roundabout. Vijana wa Kenya, unaona hii pupa mingi, Ruto must go, Ruto must go kwa mtandao, Ruto must go, babu TB, babu ndio wetu. Ikifika kura wanachana wako juu ya jaba, wako busy na jaba sana. Then unasema ni nani ameshinda? Ai ai ai. Lazima huyu jamaa aende. Sasa anaenda na hujampigia kura. Lazima aende. Sisi na babu, sisi na babu, sisi na babu, sisi na babu. Babu ndio wetu. Siku ya kura wote kwa changa hawaonekani. Juzi tu tumeona by election Mbeere North, tumeona hapa Ugunja, tumeona kule Magarini, tumeona hapa Kasipul, tumeona hata Kariobangi hapa. Haikuwa mbali. Angalia idadi watu ambao walijitokeza, 90% wazee. Then hawa vijana pia wanadanganya wengine, oh, sisi tuko ni Gen Z tunataka. Unataka kuongoza nini? Hauna ID. Unataka kuongoza nini? Mtu anataka kuishi maisha bora, nataki kutoa jasho. Mtu anataka kuishi maisha bora ya kubonyeza, yaani mtu anataka hata kupika, anataka kwenda ready made chakula, anaingia KFC, anachukua anakuja, anaingia supermarket. Sasa huyu mtu kama huyo kuna maisha anajua. Sawa, utakula talenta hela. Ndugu zangu, mimi ningependa kuambia vijana, na hii nataka kushauri tu rafiki yangu Mheshimiwa Babu Owino, kama uko na ambition ya uongozi wa taifa hii, bado narudia, na nilikuambia mwaka wa 2023, wachana viti ya governor, wachana viti ya kingpin, focus na MP ya Embakasi East. Kisha mwaka wa 2028 29 anza kujiweka mikakati ya kutafuta uongozi. But wewe kama ndugu yangu unataka kingpin, unataka governor, unataka president, unataka party leader. Vitu tano kwa safari moja. Utawezana Mheshimiwa Babu Owino? Ndugu zangu, Mheshimiwa Babu Owino, sisi tunakupenda, si hatukuchukii. Wenye wanakudanganya ni watu wa online media. Oh, babu, babu ni yetu, babu, babu. Nitahamisha kura yangu Kitui nilete Nairobi wapi? Saa ngapi? Akuje chagua babu kama gavana. Nitahamisha kura Kiambu, nitahamisha kura Nyeri, ni mimi ni mtu ya babu. So upate babu kwa debe, huyu ni Basenga.
Awache Mkikuyu mwenzake apige Babu. My friend, my friend, Babu, wewe ni mtoto wetu. Tunakupanga kwa sababu tunakupenda. Lakini ukienda na hii, hao watapeli wengine hao. Hao wa online. Mheshimiwa Babu, utakosa Embakasi East, utakosa governor, utakosa kingpin, utakosa party leader. Yote utakosa. Na president pia utapoteza. So Mheshimiwa Honorable Babu Owino, wewe ni mtoto wetu, wewe ni kijana wetu, na wewe ni rafiki yetu. Ndio maana sana kwana hatuwezi kukutukana, hatutakubali mtu akutusi. But lazima tukurekebishe tu vizuri. Wajina watu wa online media wanakudanganya. Wako wengi, viewers ni mingi, lakini kura ipo. Sisi ni wenye kura. Viewers ni mingi, milioni, milioni, followers milioni 2. Unafollowiwa na watu milioni 2. Itisha hao watu milioni 2 kuja kupigia. Hautaona. So lazima turekebishane vizuri. Na hii mambo ya ubomozi, bomoa mali ya Kikuyu, wakati unakula na malaya kwa lodging, Mkikuyu anakupeleka na lodging na malaya.
Yawa.
Wakati umepanga meza imejaa hadi mwenzako huoni pande ile, ni Mkikuyu amekutuma kwa bar. Wakati umehaya Range Rover unakimbia naye kwa kwenu, Mkikuyu amekutuma. Mimi nimewahi bomolewa nyumba na serikali Uhuru Kenyatta, serikali ya handshake kule Njiru 2021.
Yawa.
So kama tulibomolewa, unajua kama hujaijenga ndio unaweza piga kelele, "Ah, bomolewe, bomolewe." Ndugu zangu, maisha ni kurisk. Hatujaacha kurisk. Risk. Since 1963 wenye kuwa na dominate Nairobi, Muluya na Mjaluo. Enda hata kwa railway. Hao watu wangapi? Wawili. Muluya, Mjaluo. Watu walikuwa nakula naye wanawake. Hiyo ndio kazi yao. Kukula tu wanawake na bibi wengi na kujaza pombe. Hiyo ndio walikuwa wanafanya. So, si ndio wanawake ni Wakikuyu na Wakamba. So wakati huo Wakikuyu walikuwa na risk. Hizi manyumba mingi hapa Kayole, plot moja ilikuwa 3,000, plot moja 3,000. Ah, tutabomolewa, tutabomolewa, tutabomolewa. Miaka inasonga. Ukijenga hiyo miaka 210 size umerudisha pesa yako, hata ikibomolewa kusha hasara iko wapi? Hakuna. Na ulinunua 3,000. So ikiwa hapa unatuambia Mkikuyu bomolewe. The reason why, na hii nataka kuambia Mjaluo mwenzangu na Mluya, ile kitu ambayo itatufanya tunapata maendeleo, ile kitu ambayo viongozi wetu wametuweka ya kwamba Mkikuyu ni mbaya, na hiyo ndio sasa wanafanya, wameweka akili yetu ati adui ya Mluya na Mjaluo ni Mkikuyu.
Yawa.
Nauliza gavana wa Kakamega, gavana wa Siaya, Migori, Homa Bay, nini Busia, pia ni Mkikuyu. Pia hao ni Mkikuyu wanatuibia mali zetu, mali pesa ya kaunti pia ni wanatuiba. Ojaamong ni Mkikuyu, Ochilo Ayacko ni Mkikuyu.
Mluya.
Jaluo,
Bana, tuwache kubebua akili. The reason why Luo Nyanza na Western wako nyuma ya kwamba viongozi walijua sisi wapiga kura ni wapumbavu.
wezi wote, unafiki,
Yawa.
Wanakuambia unajua hatuna maendeleo kwa sababu Mkikuyu. Wewe pia umepanda gari umekuja hapa. Wewe Mkikuyu anatuibia, anakuibia nini? Wewe ndio unaishi kwa nyumba yake.
Yawa, unafiki,
Anakuibia nini? Anakuibia nini? Mali yako umeacha nyumbani, anakuibia nini Nairobi? Wewe ndio umekuwa na renti ya Mkikuyu amekuweka. Umekataa kulipa renti yake. Wewe ndio unaibia Mkikuyu, unasema Mkikuyu anakuibia. Anakuibia wapi? Ndugu zangu, tuwache hii siasa ya ubinafsi. Na hii nataka kuambia jamii yetu, haya kabila yetu wawili. Ndugu zangu, angalia pwani ya nchi, Mombasani, Coast Region. Angalia. Mombasa Port ni mali ya wapwani, lakini wenye wanadominate wanatoka bara. Kwa sababu gani? Kuna watu walikuja wakasema ya kwamba wapwani ni walegefu, wapwani hawana nguvu, wapwani ni wajitumi. Sasa wakajaza watu wao. Hiyo ni njia moja wa kukataa wapwani wasipate nini kazi katika kwenye bandari. Hivyo ndio walikuwa wanafanya. Na kuna watu baadhi ya viongozi wa kitambo ambao walikuwa wanapigania wapwani, hawakuwa na unafiki. Ndio maana pwani unaona kama wapwani wako juu ya wanachana, wako dawa ya kulevya, kwa sababu ajira ipo. Then wewe pia umewekwa hapa, oh, Mkikuyu ni mwizi, anakuibia nini? Kuna majani chai, miwa yenu mlikula, kampuni imekula na kutu nini nini na nini ya kusumbua.
Yawa.
Tuseme ukweli, sikuona Mkikuyu amekula Sony, sikuona Mkikuyu amekula Mumias. Ni sisi viongozi wetu hawa sisi wenyewe, sisi wenyewe, sisi wenyewe ndio tunakulana.
tapeli na unafiki
Hata kuangalia kivi akina Robert huko, kivi akina Tom Mboya, unaweza kuambia Mkikuyu anauza, anaua Tom Mboya, anaua Tom Mboya nini?
nao.
Wanang'ang'ania Tom Mboya nini Luo Nyanza?
Gladys Wanga mtapeli baba.
Hakuna. Haya, Robert huko Moi anamua kwa nini? Nini wang'ang'ana Moi Luo Nyanza? Ni nini? Odhiambo ambaye ameuliwa hapa Bomas. Anajua nini? Unafiki ya uongozi wa Luo Nyanza.
Ndio hivyo Tom Mboya.
Then mnatuambia hapa Mkikuyu anaua Tom Mboya na nini ang'ang'ana Tom Mboya? Bwana, tumekuwa na Oyugi Pisi. Nani alikuwa anampiga? Wajaluo wenzao. Haya, tukuje former General Secretary wa Jubilee Raphael Tuju, the best MP Luo Nyanza, hakuna mwingine atawahi patikana. Nani walipiga?
Yawa.
Wajaluo sisi. Wao ni msaliti, msaliti mama ya nani? Kwa sababu analeta maendeleo, anafungua macho yenu, inasemekana oh, huyu jamaa atatunyang'anya ufuasi. Tom nani aliua nani? Nani? Raphael Tuju. Haya, huyu ndio mtu ameleta mobile clinic, akaleta maji kila boma.
Sasa hii wanampiga Raymond Molo.
Sai, haya, tumekuja na sai PS. Juzi tu, oh, PS aende, hiyo na kina Wanga.
Aende.
PS aende, anaenda wapi? Kwa sababu PS akiajiri nyinyi hakuna hawatapata watu wa kurusha mawe.
Ubavu nyingi.
Hiyo ndio kitu wanaona.
Sasa aende kwa mama yake.
Wanahofia kupata wenye wanarusha mawe kwa mkutano yao, wakanunulia shilingi 200 200.
Yawa.
Mjaluo tupandishe bei yetu kutoka kwa 200 na 500. Ndugu yangu, hii bei ya 310 tuachane nayo. Hii 310 tuachane nayo Luo Nyanza. Mkikuyu hata Ruto anajua Mheshimiwa Rais. Akienda Mlima Kenya, my friend, ile pesa ndogo anaweza pea Mkikuyu ni 3,000. Pesa ya chini sana. 3,000. Hiyo ni ya chini.
Na wauge bunge.
Ah, si ni so mbili so mbili. Kama ni 100 100 sana kuna kitu.
Jua ni bei ya jioni.
Bana. Jioni. Si kwa mabaya, kwa sababu mimi ni Mjaluo, mimi ni Mjaluo. But lazima tujue ile kitu dhamani yetu, bei yetu.
Turekebishane.
Turekebishane. Mimi sasa unaniambia Mkikuyu anaibia mali yangu. Kule kwetu 13 years imekulwa Migori County, hakuna kitu anaweza hesabu. Pia ni Njoroge ametuibia. Suna East inaibiwa. Pia ni Njoroge ndiye ya Kusuna East. Bana, tuwache kudanganywa sisi wenyewe.
Kidero.
Tunataka mageuzi. Na hii mageuzi haitakuja Mkikuyu ni mbaya. Mimi sitaki siasa ya kabila. Juzi wametuambia hapa 2021, oh, Ruto ni muuaji. Ruto ni muuaji. Ruto alituua. Huyo ndiye alituua kwa katika Sirago. Sasa hizi wanaabudu Mheshimiwa Rais. Wamesahau walituambia 2021, 2022 Ruto ni muuaji.
Yawa.
2023 wakatuambia Mheshimiwa Rais William Ruto mkono yake imejawa nini? Damu. Sasa Ruto aliosha damu wapi? Ah, aliosha na sabuni gani? Hiyo sabuni gani aliosha? Mimi nataka kuambia vijana wetu kutoka Luo Nyanza. Nataka kuambia vijana wetu kutoka Luo Nyanza. Lazima tujue ya kwamba siasa is about interest. Siasa is about community. Sio wanasiasa wachache wametubebea akili. Tukiwa pande hii Ruto mbaya, wakiingia kwa Ruto, Ruto nzuri, wakiruka ngambo ile Gachagua mbaya. Ndugu zangu vijana kutoka Luo Nyanza, 2027 wanasiasa ambao nafikiri sisi wajinga. Ndugu zangu, governor, mbunge, MCA, women rep, mkiendelea kuzunguka hivyo bila kazi, mawaziri ambao wamekuwa kwa kazi kwa serikali ya Ruto 2027, hehe, kupata hizo vyeo ni kama mtu ambaye anaenda mbinguni na baskeli.
Nyumbani. Bye. Yawa.
Itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana. So sisi kama vijana turekebishane, tuwache siasa ati Mkikuyu ni mbaya. My friend, kama unataka kusonga mbele kimaisha, wewe kijana, nakushauri bure. Kama unataka kusonga mbele kama kijana, shikana na Mkikuyu, shikana na Oria, shikana na Mkisii, utaenda maisha yako itabadilika. Watakufundisha namna utakuwa kimaisha. But hii yetu on Friday ajawa inda ye inda ye inda ye inda ye. Ukiweka 10,000 hiyo imeenda. But ukikutana wao wanakuambia chukua 10,000 weka hapa, baada ya mwezi mmoja utafanya naye kitu fulani.
Anza nayo kawaka hao.
So lazima turekebishane. Kama unataka kuenda mbele, tafuta mahali kuna Mkikuyu, tafuta Oria, tafuta Mkisii. My friend, maisha yako itabadilika.
Tafuta Masai.
Maisha au pia wako sawa. Wamasai anaweza tembea kilomita 5 ama kilomita 70 au aweze uza ng'ombe na kuna ng'ombe. Na hiyo ng'ombe kuuza ng'ombe moja ni shilingi 150,000.
Good.
Na anatembea na mguu.
Na ng'ombe inakula nyasi.
So ni mtu ambaye pia ako na maono. But sisi ati maisha ni masaa moja, wacha niishi leo, ya kesho wacha tu nitakufa. Wewe mjuaji utakufa kesho.
Kesho itajipa.
Bwana, Tuache kupiga Wakikuyu. Tuache siasa ukabila. Mimi ukiniambia Ruto ni muuaji, nashindwa Ruto aliua nani? Kuna mtu aliona Ruto akibeba bunduki akaua mtu?
Kuna.
Pia mwingine kuja hapa Uhuru alituua. Kuna mtu aliona Uhuru Kenyatta akibeba bunduki akiua mtu? Nataka kuambia kijana, ile siku DCI atakutafuta hadi kwa mlango ya mamako, tunajua hii Kenya ni ndogo kwako. Uniulize mimi ni mai beba na DCI. So hivi vitu vijika, wow, Ruto ni muuaji, Uhuru ni muuaji.
Yawa.
Ile siku itakuwa mlango tak tak, oh, we ndio nani eh? Uhuru aliua nani? Twende DCI headquarter tu explain vizuri jinsi Uhuru aliua hawa watu. Ndio utajua kwamba Kenya ni ndogo kwako ndugu yangu. Utajua Kenya ni ndogo ndugu yangu. Tusifanye siasa ya kurekebishana, tuache siasa ya ubinafsi yenye kesho utakuwa industry area kwa sababu mambo ambayo ungezuia. Turekebishane siasa ya upole.
Objectively.
William Ruto ni president wetu. Akikosa namrekebisha kwa heshima kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Mahali amefanya vizuri nitampongeza. Akifanya vibaya ninamwambia mheshimiwa hapa rais ni mbaya. Kama mambo ya elimu siwezi kumpongeza mheshimiwa rais kwa sababu elimu tangu tumchague Ruto, elimu ya Kenya ni mbovu zaidi.
Yawa.
Ni mbovu. Hiyo siwezi kupongeza mheshimiwa rais William Ruto. Sekta ya health ni mbovu, siwezi kupongeza mheshimiwa rais. So vitu kama ni mbovu na msema ni mbovu, ndio maana mheshimiwa rais arekebishe. Nikisema ni sawa, maybe Aden Duale anakula pesa ya health. Nikisema ni sawa, maybe huyo Gabo Mgosa anakula pesa ya elimu. So nikizungumza kama mwananchi wa chini, ndio rais anajua kwa nini mjukuu anapiga kelele Jacaranda. So anajua kwamba kuna mahali makosa. So mimi kama mzazi naambia Mheshimiwa Ruto, elimu ya Kenya tangu chaguliwe ni mbovu, ni duni, ni ovyo kwa Wakenya. Badilisha viongozi ambao anaweza kusimamia elimu ya Kenya. Asante sana, Mungu abariki.